Tafuta mali kwa uhalali, usitafute umaarufu. Acha Mungu ndiye akufanye kuwa maarufu. Akikufanya yeye atakulinda. Ukijifanya wewe, kuna hatari ziko nje kuliko unavyofikiria wewe. Mungu atusaidie sana. Vijana wote mnaonisikiliza, kwa Yesu kuna raha kuliko kule nje. Mtu asikudanganye, kuna raha kwa Yesu kabisa. Wale ambao mnafahamu kule Dodoma, siku moja ukimwona mchungaji Dodoma Kati anaitwa Emmanuel Andrew, atakusimulia hii habari hii. Tulikumbana na kijana mdogo, ukimwona yani mdogo kabisa, ni tajiri, ana pesa. Siku hiyo tuko wawili na mchungaji, anasema, wachungaji, pamoja na utajiri wote sina raha, nataka niondokane nao nikae kwa amani. Akikusimulia unasema kuna raha gani? Anasema mimi bwana, mwezi fulani ukifika nikiambiwa niende mji fulani, anasema naenda huo mji na ninaelekezwa. Anasema naondoka na hela, nikiingia kwenye gari tu zinapotea. Nitaishi kwa shida kwa siku zote nilizoamriwa. Hata siku tunaongea naye ananuka kabisa kwa sababu nguo zimechafuka, nakwambia naishi popote. Anasema siku zikitimia napata hela za kutosha narudi. Anasema hata nikitaka milioni 200 napata. Nikamuuliza umeoa? Anasema nimepigwa marufuku. Ehe. Kingine alifanya kibaya sana, siwezi kukisema.